Habari, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji, sauti na muziki. Karibu. Leo tutakwenda kuangalia zoezi mwendelezo katika mazoezi yetu sahihi ya mwimbaji. Mazoezi sahihi ya mwimbaji. Ili ni mwendelezo wa lile zoezi la sehemu ya kwanza. Kitu ambacho pia nitaendelea kusisitiza, ambacho usikisahau, msingi wa uimbaji ni pumzi. Msingi wa uimbaji ni pumzi. Sasa katika mazoezi haya ya mwanzo tunatengeneza mazingira, tunaiwekea pumzi mazingira ambayo yatakusaidia wewe katika uimbaji wako. Na hii pumzi tunayoanza kuishughulikia sasa hivi, matokeo kazi yake utakuja kuiona mbele. Utakuja kuona kwamba kwa nini pumzi ni ya msingi katika uimbaji. Sasa zoezi la leo nitakwenda kukuonyesha. Lile zoezi lililopita tulikuwa tumesimama na tumeweka mikono hapa. Kwa nini tunaweka mikono hapa? Ili uweze kupata hisia kwa kile ambacho unachokifanya. Wakati tumbo linatanuka, hizi sehemu zinatanuka, ukiweka mikono hapa utahisi kabisa na hii mikono inafanyaje? Inatanuka. Ndio maana tunaweka mikono hapa. Sasa katika zoezi la leo utatafuta sehemu tu nzuri iliyo safi, utalala chali. Ukiwa umelala chali, utaendelea kushika mikono yako hivi. Kwa hiyo tofauti na lile tulikuwa tumesimama, ili utalala chali. Vile vile vitendo ni vile vile, umeshika mikono yako hapa na umelala chali. Sasa mimi hapa nitakwenda kulala chali. Tayari hapa nimelala chali. Katika akili yako naomba unione nikiwa nimelala chali. Naamini umeniona sasa na utakuwa umeshaniona sasa nimelala chali. Nitavuta pumzi nikiwa nimelala chali. Utaendelea kuvuta pumzi, unavuta nyingi, alafu unaitoa yote. Unavuta nyingi, alafu unaitoa yote. Kwa hiyo hii itakusaidia mabega haya na mwili kutoweza kuwa unafanya vitendo ambavyo sio sahihi katika uvutaji. Linaendelea kukuimarisha. Ina maana ukiwa umelala chali, mwili wote umetulia. Wewe ni kitendo tu kimoja cha kuvuta pumzi, unaacha diaphragm inafanya kazi yake na kuitoa, na utaendelea kutumia zile zile hesabu zetu. Utaanza na hizo zote sekunde 30 na utaendelea, utakuwa unaongeza, utaongeza itafika sekunde 35, utaongeza itafika sekunde 40, utaongeza 45. Kadri utakavyokuwa unaenda utakuwa unaona unakaa na pumzi katika vipindi hivyo tofauti tofauti vya mahesabu hayo. Kwa hiyo baada ya kufanya hapo, utanyanyuka, utaendelea sasa na shughuli zako kama kawaida, utakuwa umemaliza hilo zoezi lako. Kumbuka, haya mazoezi jitahidi sana uyafanye mara kwa mara, kwa sababu ndio unaanza na una malengo. Na ninaamini kupitia malengo yako na kwa kufanya mazoezi haya utafika mahala utafurahia wewe mwenyewe, utafurahia. Na mimi naendelea kukuombea. Nipende kutakia mafanikio mema katika masomo haya na Mungu akubariki.